Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari, pia uchambuzi wetu wa habari katika lugha ya Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluhi akiwa msomaji wako, ufundi wa mitambo ni wake Muteba. Karibu kuweza kuungana nasi mahali popote ambapo ulipo kupitia televisheni Muteba TV. Leo mtazamaji, tunakuja kabisa katika hali ya kupa hali halisi mgomo wa kulazimisha ambao umeanzishwa na wazalendo, huku tayari mashirika za kiraia zimeanza kuunga mkono maandamano hayo, wakiomba Jenerali Gasita kuweza kuondoka hapa mjini Uvira. Leo kabisa ilishinda ni shamra shamra, ambapo kuliweza kuonekana kabisa delegation nyingi ambazo zimetoka hapo maeneo ya Burundi zikiingia hapa nchini Kongo ya Kidemokrasia, lakini walikuwa wakificha kabisa watangazaji wasijui kile ambacho kinachoendelea. Lakini mtazamaji wa television Muteba TV, ili kwamba tusio wachoyo kabisa, tulipata nafasi ya kutembea ili kufuatilia na kujua kile ambacho kinachoendelea. Habari zinaeleza, je, Gasita tayari ameondoka Uvira au la? Kwa hiyo basi, mtazamaji wangu, mimi na wewe twende mwanzo kabisa hadi mwisho. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kwenye channel yetu, usikose kabisa kujiabonner na kupartager kwa wengine, na ikiwa unakuwa kabisa na maoni au pendekezo, kuna nambari yetu ya WhatsApp ambayo inapita hapo chini kupitia television Muteba TV. Ukitoa kabisa maoni yako, mchango wako, tutakwenda kabisa kusoma bila shaka, na pitia kituo chetu cha television Muteba TV ambacho kinachopatikana nchini Kongo ya Kidemokrasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan hapa mjini Uvira, ndipo makao yetu kabisa inaendelea kukuangazia kupitia television Muteba TV. Leo kabisa hali ya wasiwasi ikiwa mgomo baridi kabisa ya siku ya tatu yaendeshwa mjini Uvira. Katika mji wa Uvira leo, kama tunavyoshuhudia kabisa, ni kama vile jana, office, duka, pikipiki, hata kabisa soko havikuweza kufungua milango yake. Ni kutokana tu kabisa na hali ya maandamano ambayo inaendelea kila leo, wakiomba Jenerali Gasita kuweza kuondoka hapa mjini Uvira. Swali kabisa imekuwa ni nyingi kwa raia wa Uvira, kwa nini Gasita hataki kuondoka Uvira? Lakini habari za karibu zilieleza kuwa Gasita alisema kwamba hawezi kukataa kuondoka Uvira, anasubiri viongozi waliomteua kumtuma Uvira ili kwamba waweze kumwambia aweze kurudi nafasi ambapo alipotoka. Lakini mpaka sasa bado kabisa uongozi wa pale Kinshasa haujazungumza hata neno kuhusu Jenerali Gasita. Na pia kabisa wazalendo wanaendelea kuwa kidete, wanaendelea kuwa imara, ambapo walisema kwamba liwezekanalo Gasita ataweza kuondoka na kurudi hapo ambapo alipotoka. Hapa Uvira kabisa hawatakwenda kumpokea. Kwa hiyo wazalendo, delegation za wazalendo zinaanza kuongezeka hapa mjini Uvira, ambapo tangu hiyo jana na leo asubuhi delegation zinaendelea kuongezeka kutoka hapo Sange na kutoka Luberizi, Kiliba, wakiongezeka hapa mjini Uvira kuya kupana renfort na kusema kwamba Gasita kama hataondoka basi watamlazimisha kuondoka kwa nguvu. Hivyo ndivyo hali halisi ambayo inapatikana hapa mjini Uvira. Wazalendo wanaendelea kufanya liwezekanalo ili kwamba Gasita aweze kuondoka. Mashirika za kiraia nazo pia zaanza kuunga mkono kabisa na kusema kwamba liwezekanalo aweze kuondoka Gasita hapa Uvira, kwa kuwa siyo nafasi yake ya kutumikia hapa, na wanamshutumu kabisa kutumika na waasi wa M23. Kama vile shirika la kiraia Sosin nalo pia lataja kabisa kusema kwamba haliwezi likamkubalia kuungana nao, na wanasema kwamba liwezekanalo aweze kuondoka Uvira. Shirika la Sosiko RDC kupitia Bwana Bwija Kelvin nayo pia limeandika kibarua na kukataa kwamba hatukatu kabisa hawawezi wakamruhusu hata moja aweze kutumika hapa Uvira. Basi hali ya wasiwasi ilishinda kabisa leo ikiwa yenye utulivu. Na moja kwa moja tulielekeza pale kwenye frontière ya Kavimvira ambapo tulihitaji kwenda kuchunguza kwa sababu wametuambia kama kuna délégation ambayo imetoka Kinshasa, ministre wa défense na viongozi mbalimbali ambayo délégation itatoka pale Kinshasa ili kuja kutatua hiyo mzozo. Tulibaki hapo kabisa, lakini bila mafanikio na hakuweza kufika, lakini habari zaeleza kuwa huenda kesho kabisa anaweza akawasili hapa mjini Uvira. Moja kwa moja tulijielekeza kwenye ofisi ya meya wa mji ili kujua namna gani anaweza kuzungumza na kutoa jumbe au message kubwa kwa opinion internationale, pia kwa diaspora na wengine wote ambao wanasikiliza television Muteba TV. Alijizuia na kusema kwamba kesho kabisa, siku ya tano, ndipo atakwenda kuzungumza na makushi mbalimbali Wazalendo wa Nyampara wa Uvira, masociété civile, na atazungumza na media za hapa nyumbani kwetu Uvira. Kwa hiyo hapo ndio itakuwa opportunité ya television Muteba TV ili uweze kuambia kile ambacho kilichozungumziwa. Lakini tunakuja kabisa kwa sali la Gasita, akiwa bwana Olivier Gasita. Kwa sasa ukiona pale kwa hoteli ya Mchepe ambapo ako logé, ambapo anapatikana, tayari kumefanyika mabadiliko, mabadiliko ambayo yamebadilika kabisa. Wasoda wa Burundi ndio tayari wanaanza kumchunga, wasoda wa FARDC wamewekwa kando. Ni jambo ambalo linahuzunisha. Sasa kwa nini amebadilisha majeshi? Je, hana confiance na majeshi za Kongo? Eske hana confiance na viongozi wa Kongo kwenda kukamata jeshi za Burundi ndizo zianze kumulinda? Hapo ndipo raia sasa wanaanza kususia na kuleta mamiremire na kusema kwamba huyu mtu mbona haeleweki. Kikao cha dharura hapa tunavyozungumza majira ya saa 11 kamili, jenerali wa FARDC pamoja na viongozi wa wazalendo mkiwa mzee Amuri Yakutumba. Sasa vikao vinaendelea, wako kwenye mazungumzo ya siri ambayo inapatikana Kakungwe kwenye hoteli ya Miss, ambapo mzee Yakutumba anapatikana kwenye hoteli hiyo. Sasa wako wanazungumza, wako kwenye kikao cha siri ambacho mpaka sasa hakijajulikana. Huenda wakitoka kwenye kikao hicho, sisi watangazaji wa television Muteba TV tutakuja kabisa kukuambia kile ambacho walichokizungumza. Hayo ndiyo tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na bwana Biadunia Alexi akiwa ni porte-parole wa Rade Uvira. Alipata nafasi ya kuzungumza mambo mengi na tunakukaribisha kuweza kusikiliza kile ambacho alichokuzungumza kwa television Muteba TV. Karibu.
No, kwa sasa hali ni sawa kabisa. Kwa saa hizi tunatoka na commandant secteur kutoka ku frontière kuangalia namna watu walitumika, gisi watu walitembea na kuangalia kama psiko shida fulani tuitatue, lakini hakuna shida yoyote na amani kwa mwingine.
Siku 3 raia wafanye kazi, maandamano ya baridi naanza asubuhi hadi usiku. Raia wajikamate namna gani? Je, suluhisho imekwisha kupatikana kwa kile ambacho mnakidai?
Ndugu, ukisema raia jikamate namna gani, ile raia unasema ni raia gani? Raia wa Uvira hawana problemu ya kazi. Raia wa Uvira wako na problemu ya amani yenye kudumu. Na kama raia wa Uvira wanasema wanakatala Gasita Uvira, ni kwa sababu wanataka amani, ni kwa sababu hawataki Mnyarwanda kamate Uvira yetu. Uvira leo njo kibambazi yenye nazuia adui asiendelee kwa ataendelea. Na njoo maana watu wa Uvira wako tayari wafanye mwaka mzima awaendi kwa kazi mpaka siku Gasita atatoka. Ndio maana kusema watu wa Uvira waende ukazi siku 3, awaangalie ile kabisa.
Mnamshutumu nini?
Tunamshutumu, najua kama ni ndio alikuwa komanda makamu wa 33e region militaire Bukavu. Wakati alifika Bukavu alifanya mwezi mmoja na Bukavu ikakamatiwa. Na alitoka Bukavu iko nakimbia. Na ndio chargé des opérations. Na kuna wazalendo wenye walimwona wakati kwa Bukavu akasema mimi sitapatiaga mzalendo bunduki, sitampatiaga risasi. Na tukaelewa kwa sababu hakuna Mnyamulenge mwenye ataweza kwa kompanyia mzalendo. Maintenant, na ukiangalia kwa leo vice gouverneur mwenye alikuwa finance Bukavu kwa M23 alikuwa Mnyamulenge. Vice gouverneur mwenye balinommer tena toujours wa finance ni mwenye bali Mnyamulenge, balicha bourgmestre wa Minembwe toujours Mnyamulenge. Mais pourquoi baba M23 ikamata vingine? M23 ikukamata vingine kwa sababu hakuna bebali itika kwa accompagner à part Banyamulenge wenye kwa nasema.
Haitokane na tatizo ya ukabila,
Haiko tatizo ya ukabila na yeye peke kama ni kama Gakuzi kama Gasita najua. Juu jina lake sina hata besoin kusema nijue kulisema vizuri. Yeye peke anajua vile tuko na mshtumu na tulimwambia navyo.
Umegusia kusema ya kwamba M23 ilinommer tuseme Banyamulenge. Tunajua sisi wote kuna Wafulero wa Mushi ambao walikuwa nommé ku gouvernement ya M23. Kwa nini usiwashitumu wewe, ushitumu Wanyamulenge?
Bale Wafulero ndeza sema ni mai kidogo yenye limwangikia Mtanganyika. Ukikamata rivière Mulongwe gisi inaingia Mtanganyika itapotea. Itapotea kwa nini? Balikuwa nommé ni batu walitrahir pays depuis l'AFDL 96. Bakatumika na Banyarwanda. Na njoo banaendelea kutumika na Banyarwanda mpaka leo. Na ukiangalia ni bale bale ba Muhivwa, ni bale bale ba Stanislas, ni bale bale ba Joël na Munene. Joël na Munene thèse yake yenye alisoma ni Azarias Ruberwa ndiye alimsomesha Lubumbashi. Sasa unataka fanye nini? Sasa anapaswa kutumikia na Mnyarwanda. Ba Patrick Somora ni bale bale.
Ni ile ni goutte kidogo ambayo inamwangikia Mtanganyika, na ndio maana bo peke quelque soit kukuwa nommé na M23 sawa Bafuliru, hakuna mwenye naita baba yake, hakuna mwenye naita mama yake, juu bazazi bo peke balibalani kwenda kujiunga na Mnyarwanda, na mtu abasikiaga siku hata siku moja Uvira.
Alexis vya dunia, wazalendo kwa ujumla wanashutumiwa mambo mingi sana kwa sasa. Wanashutumiwa ya kwamba wanajihusisha kutoza ushuru ama kulipisha matax maeneo ya frontiere na vile vile maeneo ya poro ya Kalundu. Wewe kama msemaji wa wazalendo, hiyo shtumu unaichukulia namna gani? Ni kweli ama ni uongo? Na kama ni uongo, kwa sababu gani ni uongo?
Ndugu journaliste, ile shtumu inatokea ni kwa adui. Mzalendo iko anadépendre na ministère yetu ya défense, na mzalendo iko pale kwa ajili ya kuappuyer gouvernement yetu ya Congo. Mzalendo hawezi créer taxe yenye ko parallèle na taxe ya l'État. Mzalendo hawezi nommer mtu mservice ya l'État bila pouvoir Kinshasa. Ni Kinshasa ndio anakuwa na engagé ma service za l'État. Mzalendo hawezi kufanya hivi. Na ile yote ni barebelles ndio biko na monter ma message za bongo juu batafuta kusema kwamba bazalendo banaanza ingia ma service za l'État, juu bachonganishe l'État na mzalendo, juu baseme kwamba mzalendo iko naenda na nyanyasa watu kumakazi za l'État, juu bachonganishe raia na mzalendo. Bana sababu ya kwamba mzalendo ni raia. Mzalendo sio tu mwenye alishika silaha. Wewe journaliste mwenye uko pale au kukimbia vita, juko mzalendo. Bale watu wenye banauzia askari mai, anauzia nani mzalendo mai? Nani mzalendo? Yaani mzalendo sio tu mtu mwenye alikamata silaha. Aba ba FARDC wenye biko hapa. Piko mwenye lecha mama yake baba yake Kisangani, mwingine alimwacha Kindu, mwingine yuwaki babake na mama yake anakuaga wapi? Ile ni uzalendo. Anaitika na chana na baba na mama yangu, naacha bibi yangu na watoto, naenda fia nchi yangu. Hakuna uzalendo kuzidia ile. Ile ndio uzalendo.
Kesho siku ya tano raia wategemee nini kesho? Kwa sababu siku tatu hii hawaende kazini. Kesho siku ya tano nawaambia nini?
Kitu tutaweza kuambia raia ni kuambia kwamba tulishapata habari Kinshasa kwamba délégation wanatoka Kinshasa, ministre wa défense, ministre wa intérieur na général mwenye atakia kugombola huyu traître Gasita. Bakifika tutazungumza nabo, bakijibu kwa neno letu tutaambia raia mambo imekwisha. Lakini kama banakuya kutoka Kinshasa na banarudia bila kurudia na Gasita, tutabaki na mgomo baridi mpaka siku Gasita atarudi. Bila vile amani haitapatikana Uvira. Kukuwa nommé na ordonnance présidentielle ndio kusema benye walikuwa nommé na ordonnance présidentielle Goma, si walipana Goma? Unajua Goma palikuwa armement gani? Palikuwa ba généraux ngapi? Benye walikuwa nommé na même ordonnance Bukavu, si ndio walipana Bukavu? Na leo biko mprison. Et puis Gasita kwa nataka kutuonesha ngo benye balipana Bukavu ndio wanafungiwa, yeye kufungiwa juu ya mais yeye ndio ko chargé na opération, yeye ndio ko chargé na renseignement. Il a joué quel rôle? Shie tunadouter naye na tuko na mapreuves ya makosa yote yenye alifanya. Kama Bukavu litombe, yeye ndio kwa chargé des opérations. Alikimbia nini Bukavu wakati anatoka Bukavu anafanya 73 heures, 72 heures plutôt, avant Bukavu tombe? Ye peke chargé des opérations anajiretirer mu ville, après 3 jours ndio ville inatombe. Mais ile iko trahison, ile iko trahison. Sasa hapa ndio tumpatie confiance, quelle confiance par rapport ya nini? Ile ndio.